Ni lazima mwanadamu ahakikishe anapata usingizi wa kutosha ili kuondoa changamoto na kutengeneza hali halisi ya maumbile yake kibiolojia. Imefika kipindi ambacho mwanadamu anapaswa kutambua unapokosa usingizi, maana yake ni kwamba zile kazi zinazofanyika wakati umelala, maana yake mwili kujisafisha.
OK Media HD. Don't forget subscribe.
Kwa namna pekee kabisa nawakaribisha katika vipindi vyetu ambavyo vimekuwa na mwendelezo vyenye maudhui yenye kuelimisha juu ya afya zetu pamoja na kufikia jamii kwa namna ya pekee. Niwakaribishe tena katika vipindi vyetu ukitambua ya kwamba tayari katika vipindi vilivyotangulia tulikuwa na vipindi kadha wa kadha, moja wapo ikiwa ni maumivu ambayo yanatokana na vidonda vya tumbo. Wale ambao wanasumbuliwa na vidonda vya tumbo tulizungumzia vizuri sana na kwa kina, kwa kiwango kikubwa cha kutosha. Tunashukuru maana tunapokea message nyingi, tunapokea taarifa nyingi, tunapokea comments nyingi kutoka Marekani, kutoka Hispania pale, tunapata watu kutoka falme za Kiarabu, tunapata kutoka China, lakini Ubelgiji pamoja na Uingereza simu ziko nyingi sana. Achilia mbali ndani ya Afrika ikiwepo South Africa na maeneo mengine ambapo mnaendelea kutufuatilia. Tunashukuru kwa sababu mmekuwa ni support kubwa, na kwa wale ambao mnaendelea kutufuatilia, big up, na niwakaribishe sasa katika kipindi cha leo. Leo ninatamani tuangalie ugonjwa au tuangalie tatizo la mwanadamu kukosa usingizi. Kwa kawaida hili ni tatizo ambalo watu wanaliita insomnia, na unaweza ukajiuliza insomnia ni kitu gani? Insomnia ni hali ambayo humpelekea mwanadamu kukosa usingizi kwa kiwango kinachozidi. Na niweke vizuri tu ieleweke. Kama unakosa usingizi angalau kwa muda wa masaa kadhaa na ikawa ile hali imeisha, hauingii kwenye orodha ya insomnia. Insomnia ni wale ambao wanapata hii hali angalau kwa muda usiopungua miezi mitatu. Hawa ndio wanaoingia kwenye orodha hii. Lakini sio kwamba wewe ambaye haupati usingizi huwezi kuathirika kama mtu mwenye tatizo la insomnia. Kwa hiyo ieleweke hivyo. Na insomnia huwa ina tabia kadha wa kadha. Ya kwanza ni ile ya mwanadamu kushindwa kupata usingizi kabisa. Maana yake tangu amepanda kitandani mpaka kuna kucha yeye usingizi haupo. Lakini ya pili ni ile ya mwanadamu kulala kwa muda mfupi na baada ya hapo usingizi unatoweka. Maana yake akipanda kitandani saa 3, ikifika saa 6 au saa 7 usingizi unaondoka na anabaki bila kuwa na usingizi tena mpaka kunapopambazuka. Ya tatu na ya mwisho ni ile ambayo kwa kawaida humpelekea mwanadamu kubadilisha majira. Maana yake usiku kucha amekesha, lakini asubuhi kila atakapokaa na akipata sehemu yoyote ambayo anapata utulivu, anakuwa na hali ya kusinzia. Hali hii imekuwa ikiwasumbua watu wengi sana. Haijalishi ni umri mkubwa kama ilivyokuwa imezoeleka zamani, lakini kwa sasa inaonekana inabeba hadi umri wa jika dogo kabisa, ambapo tayari wamekwisha kupevuka na wanayafahamu maisha na wanapambana na maisha na wanapitia changamoto kadha wa kadha, na hivyo kujikuta naambulia hali hiyo. Na ndio maana utaona katika nchi zilizoendelea, nilikuwa najaribu kufanya baadhi ya tafiti katika nchi ya Marekani, inaonekana kwa mwaka wana matumizi ya vidonge yasiyopungua tani 600. Sasa sijui kama naeleweka vizuri ninaposema tani. Tani moja ni kilo 1000. Sasa piga hesabu vidonge vya usingizi ili kijae kilo 1, alafu hivyo vidonge vya kilo 1 upige mara 1000, alafu piga mara 600. Unaweza ukaona ni namna gani tatizo lilivyo serious kwa kiwango kikubwa. Na hivyo kujikuta mwanadamu anapata changamoto ya kukosa usingizi na hivyo kuanza kutafuta njia zingine mbadala. Niliweka tu hivi lieleweke. Ni lazima mwanadamu ahakikishe anapata usingizi wa kutosha ili kuondoa changamoto na kutengeneza hali halisi ya maumbile yake kibiolojia. Imefika kipindi ambacho mwanadamu anapaswa kutambua unapokosa usingizi, maana yake ni kwamba zile kazi zinazofanyika wakati umelala, maana yake mwili kujisafisha, chembe chembe za mwili kuanza kutengenezwa upya, kuondoa taka mwilini kwa sababu ambazo ziliingia, kwa sababu ambazo zinafahamika na zingine hazifahamiki, ikiwa kupitia vyakula, kupitia maji, kupitia hewa, kupitia vitu ambavyo tunakuwa na contamination navyo.
Vyote hivi vimekuwa vikiingia, lakini inapofika usiku ukienda kulala, wakati mwili umepumzika, ndio muda ambao ule mchakato huo unafanyika na hivi vitu vikawa vimetoka na ukabaki ukiwa salama. Sasa ni lazima ieleweke kwamba mapumziko ya kupata usingizi angalau muda usiopungua masaa 5 mpaka masaa 8 kwa mwanadamu mtu mzima huwa ni jambo la kawaida sana na linatakiwa. Huo ni wakati mzuri kabisa kwa mwanadamu ambaye ana afya bora, na hivyo baada ya hapo unaweza ukaona hata unapoamka mambo yanakuwa yamebadilika. Niliweke vizuri tu ieleweke kwamba mwanadamu kwa kawaida hupata usingizi aina mbili. Usingizi wa kwanza tunaozungumza hapa ni ule usingizi mzito, na kwa kawaida usingizi huu hauna ndoto. Kwa wale ambao watakuwa wananifuatilia wanaweza kunielewa vizuri. Usingizi huu unaweza ukalala saa 3 ikafika saa 7 usiku au saa 8 wale wanaochelewa, ukageuka. Watu wanakuambia jana usiku niligeuka saa fulani. Kiswahili kizuri sio kwamba umegeuka, ina maana usingizi wa kwanza umeisha, unaingia kwenye usingizi wa pili. Usingizi huu ni wa maana sana pia, kwa sababu ndio unaoandaa mwili kwa ajili ya shughuli za kesho. Na usipoupata usingizi huu wa kwanza au ukaunganisha bila kupata usingizi wa pili, ukaenda moja kwa moja, hawa wakiamka ndio wale wanaamkaga wakiwa na maruerue, anaamka yuko sawa kichwani. Lakini mtu aliyepata usingizi wa kwanza ukaisha, akapata usingizi wa pili ukaisha, watu hawa hata anapoamka anaamka mipangilio yake yote ikiwa sawa, kwa sababu mwili uko tayari kwa mapambano. Na katika usingizi wa pili sasa ndipo unapoweza kupata zile mnazoziita njozi. Ninapozungumza njozi sizungumzii ndoto. Njozi ni ile inayoendana na ndoto, yani dreams inayoendana na mipango yako. Maana yake ni kwamba una mpango wa kuwa nani, una mpango wa kufanya nini, malengo yako ni yapi. Mara nyingi sana katika usingizi wa pili unaweza ukazipata zile njozi. Lakini hapa ni usingizi ambao hata ukiwa umelala, akipita mbwa nje unaisikia. Maana yake mwili uko tayari kwa mapambano ya kazi ya kesho. Sasa unapokosa usingizi huu, unachokitengeneza ni kitu kingine kibaya zaidi kuliko kile ambacho unaweza usikione kwa haraka. Sio hilo tu, tuna mapumziko ya masaa 7 mpaka 8 ambayo tumeyazungumza, masaa 5 mpaka 8, lakini pia tuna mazungumzo, tuna mapumziko mengine ambayo haya kwa kawaida ni mapumziko ya vipindi. Na ndio maana kibiolojia unaweza ukaona mwanadamu kila baada ya siku 7 anatakiwa kupumzika. Yaani ile wiki ilivyowekwa siku 7, siku 6 ya 7 unatakiwa kupata muda wa kupumzika. Ipo kibiolojia. Na ndio maana ukivuka hii, usipoifanya hiyo kazi, mwisho wa siku unaweza kujikuta unatengeneza tatizo lingine ambalo tutakuja kulizungumza mbeleni. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo hutokea, na hii unaweza ukaiona wakati ule wa vita vya pili vya dunia, wakati wanajeshi wa Uingereza walipokuwa wanapigana, wanafanya kazi zaidi ya masaa 74 na kuendelea. Unaweza ukaona kilichotokea ni nini. Kitu cha kwanza, walipoteza umakini. Kitu cha pili, wakapoteza utii. Kitu cha tatu, wakaanza kushambuliwa na magonjwa ya afya ya akili. Kwa nini? Kwa sababu walikosa mapumziko ambayo ni ya msingi sana. Pamekuwa na vitu kama hivi vya ubadilishwaji wa majira hayo, na hivyo mwanadamu nao kuathirika kwa sababu ya maisha yake ya kawaida, na hivyo kujikuta anaingia katika hali ambayo sio ya kuridhisha sana. Kwa kawaida ugonjwa huu husababishwa na mambo kadha wa kadha. Jambo la kwanza linaloweza kupelekea mwanadamu kupata tatizo hili ni ile hali ya matumizi ya dawa za kulevya, zikiwepo cocaine. Hapana zungumza habari za nicotine, wale ambao ni watumiaji wazuri wa majani ya chai. Nazungumza caffeine inayopatikana kwenye kahawa. Tuna unywaji wa pombe. Hivi ni baadhi ya vitu ambavyo kwa kawaida huchangia. Kitu kingine ambacho kimekuwa kikichangia ni baadhi ya magonjwa ambayo humpelekea mwanadamu kushindwa kupata usingizi, ikiwepo magonjwa ya moyo. Unapokuwa na tatizo la moyo, maana yake mtu huyu, kwa mfano wale ambao wana shida ya moyo ambao wameshaanza kutanuka, mara nyingi huwa hawawezi kulalia mkono wa kushoto, na hii hupelekea hata anapolalia ule mkono kushindwa kupumua, na hivyo kujikuta hawezi kupata usingizi. Hivyo ni vizuri kupambana na hizo hali ambazo zimekuwa zikipelekea hilo tatizo. Mambo mengine ni yale ambayo hutokana na mwanadamu kuwa aidha na maumivu makali ndani ya viungo vyake.
Yawezekana amepata ajali na pikipiki, yawezekana amepata maumivu kwa sababu kadha wa kadha, lakini saa zingine yawezekana amevunjika mfupa kwa sababu hiyo mitikisiko, misuli inaweza kuwa imepasuka, wale ambao ni wachezaji wa mpira, lakini pia tindikali inapokuwa imezidi mwilini, lakini kukosa choo kwa muda mrefu, saa zingine yawezekana ukasumbuliwa na matatizo ya vidonda vya tumbo. Hivi ni baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikihusika. Tunazungumzia habari za sumu pamoja na maozea, tindikali hizo zote zinazokuwa zinampelekea mwanadamu kukosa usingizi kwa kiasi cha kutosha. Ni vyema ikaeleweka, vitu hivi vinapokuwa vinajitokeza, sio kwamba kimejitokeza kwa bahati mbaya, au yawezekana kitu hiki kilivyojitokeza kikawa hakijajulikana kiliingiaje. Vingine vinaingia kwa bahati mbaya, zingine zinaingia makusudi, zingine zinaingia bila kujulikana, na hivyo kujikuta imepelekea mwanadamu. Mazingira ambayo yamekuwa yakimpelekea mwanadamu saa zingine kushindwa kupata usingizi, yawezekana pia hata harufu mbaya, sijui nisemeje. Unaishi maeneo ambayo yana harufu mbaya. Kuna watu wanaishi karibu na wanaziita dampo. Watu hawa nao unajikuta wanapata hiyo hali. Lakini kuna watu pia ambao wanaweza kashindwa kulala kwa sababu ya perfume iliyotumika kwenye ile nyumba. Maana kuna wengine aidha zile sabuni za kuoshea, kufanyia usafi ndani vyumbani, ikawa ilizidishwa marashi yale. Ikizidishwa marashi, kinachofuata kwa kawaida huwa ni matatizo ambayo yanaweza kumpelekea mtu mwingine kujikuta anakosa usingizi. Lakini pia wengine wanaishi maeneo yenye kelele sana, ikajikuta inaleta hiyo hali. Japo kwa kawaida kelele huwa zina kipindi chake. Ukikaa wiki mbili, miezi mitatu, unashangaa zile kelele huzisikii tena. Sio kwamba huzisikii, zipo, umeshazizoea. Lakini sio kwamba ni issue ambayo ni bora sana kuendelea kuishi katika mazingira. Msongo wa mawazo umekuwa ni sababu nyingine kubwa kabisa inayoweza kumpelekea mwanadamu kupata tatizo hili tunaloliita tatizo la kukosa usingizi kwa kiwango kikubwa. Niseme hivi, kwa kawaida mwanadamu ambaye anasumbuliwa na vidonda na vidonda vya tumbo, mwanadamu ambaye anasumbuliwa na hili tatizo la kukosa usingizi kwa kiwango kikubwa ndiye mwanadamu ambaye anatafuta dawa za kila namna. Kwa kawaida huwa tunakushauri sana usitumie dawa kabla hujajua chanzo cha tatizo. Dawa hizi unazozitumia kwa ajili ya kufanya upate usingizi zawezekana zikakuachia pia athari, na mara nyingi tunazitumia pia bila maelekezo ya wataalamu wa afya, jambo ambalo ni hatari zaidi. Kumbuka, kila dawa unapewa na mtaalamu akiwa ameshajua afya yako inabeba nini, afya yako inahitaji nini, afya yako inawezaje kuwa stabilized ikiwa utatumia dawa hii na dawa hii. Hivyo ni vizuri kuepuka sana. Mara nyingi kama utatumia dawa hizo bila maelekezo ya wataalamu, ni rahisi zaidi kujihisi upweke. Hayo ni mambo ya kawaida yanaweza kujitokeza. Saa zingine matatizo ya ngozi yanaweza kujitokeza. Si jambo la kushangaza kuona hata unakosa hamu ya kula, na nje na hamu ya kula si jambo la kushangaza umeng'enywaji wa chakula ukawa chini. Ndio yule anafika kipindi unabeua bila sababu yoyote, nje na kubeua, ndio hiyo inapelekea saa zingine tumbo la jaa gesi, ndio hiyo inafika kipindi wewe choo ukienda kinatoka kidogo, pumzi nyingi. Nafikiri naeleweka napotumia neno pumzi nyingi. Hii yote inakupelekea kukuonyesha kwamba kuna shida ya umeng'enywaji, na hii ni tatizo. Lakini saa zingine imekuwa ikipelekea watu wengine kuanza kupata, tunakiita nini, kupata kizunguzungu. Unaweza kujikuta anapata kizunguzungu na hivyo kujikuta hana uwezo wa kuona vizuri, na hata hivyo saa zingine hufika kipindi akashindwa kuona vyema, maana yake mara nyingi anaona vitu ambavyo sio vya kawaida. Mwanadamu anapotumia zile dawa kwa kiwango kikubwa huathiri chembe hai nyekundu pamoja na chembe hai nyeupe. Hali hii hupelekea kuruhusu magonjwa nyemelezi kwa sababu tayari umekwisha kuharibu mfumo wa kinga, na hata hivyo pia ubebwaji wa oksijeni kwa sababu chembe hai nyekundu zina shida na huanza kupungua, na hapa hutengeneza magonjwa mengine ambayo sio salama, na huo unakuwa ni mwanzo wa magonjwa ya presha za kupanda. Nafikiri mpaka hapo nitakuwa nimeeleweka. Upungufu wa homoni mara nyingi zimekuwa zikichochewa sana na matumizi ya dawa hizi. Yawezekana homoni zikaongezeka sana au zikapungua sana kuliko inavyotakiwa, na hali hii unakuja kupata majibu yake kipindi cha kutoka kwenye utu uzima kwenda uzeeni. Sijui kama naeleweka. Maana mwanadamu anapitia baadhi ya vipindi. Anazaliwa akiwa mtoto, anafika kipindi anakuwa kijana, anatoka ujana anaingia utu uzima, anatoka utu uzima kwenda uzeeni. Sasa kutoka kwenye utu uzima na kwenda uzeeni, hapa ndipo penye tatizo. Mara nyingi huwa tunavipa vipindi hivi tunaviita menopause. Anapofika haswa kwa kina mama, anapofika kile kipindi cha kukoma kwa hedhi, ndipo anapoweza kuanza kupata changamoto. Na unaweza ukaona moja kwa moja asilimia kubwa ya wanawake wanapofika kile kipindi wanapata shida kupita kiasi. Ninasema hivyo kwa sababu asilimia kubwa ya wanawake ambao wanaweza kuwa washirikina kipindi hicho ni kubwa zaidi. Ongezeko la kujinyonga au kujiua ni kubwa zaidi. Nafikiri moja ya tafiti katika nchi ya Uingereza inaonekana wale wenye miaka 48 mpaka 53 ndio inaonekana wanawake wengi wanakumbana na kesi ya kujiua kwa sababu ya hiki kipindi cha mabadiliko ya homoni. Sasa kama uliwahi kutumia hizi dawa bila maelekezo ya madaktari, maana yake kinachofuata ni lazima ukumbana na hii hali. Maana yake makosa yote tunayofanya utotoni, tunaofanya ujanani, tunaofanya utu uzima, majibu yake unakuja kuyapata hapa. Ndio maana tunashauri usitumie dawa yoyote kama hujaelekezwa na mtaalamu wa afya, kwa sababu unahitaji kupata usingizi. Mara nyingi sana najua wengi watakuwa wanauliza sasa tiba yake inakuwaje? Tuna aina mbili za tiba. Tiba